Yangu usisahau na mema, nitunzie pia mapungufu yangu.
E bana, hicho ulichokisikia hapo ni moja kati ya ngoma iliyoko katika album ya kwake Harmonize. Basi itambulike kwamba albamu ya Harmonize inayoitwa High School ilitolewa mwaka 2021. Albamu hii ni ya pili kwake Harmonize, imejumuisha nyimbo mbalimbali ambazo zimetambulisha mitindo ya Bongo Flava na R&B. Historia ya albamu hii, mwanzo wa kazi. Harmonize ambaye ni msanii maarufu kutoka Tanzania alianzisha albamu hii baada ya kufanikiwa na nyimbo zake za awali alikuwa katika sehemu ya lebo ya WCB. Alijitenga na lebo hiyo kabla ya kutolewa kwa albamu hii. Mchakato na uandishi katika kuandaa High School Album, Harmonize alifanya kazi na waandishi na maproducer mbalimbali akitaka mitindo tofauti tofauti kuonesha ukuaji wake katika sanaa. Maudhui ya nyimbo mbalimbali zilizofanyika katika albamu hii, nyimbo zinazozungumza mapenzi, maisha ya kila siku, changamoto za kijamii. Harmonize alitumia uzoefu wake na ubinadamu wake kuonyesha jamii kile ambacho kinatokea katika mazingira yao. Kupokelewa albamu hii ilipokelewa vizuri mashabiki, ili ikampa umaarufu kwenye mitandao ya kijamii, katika vituo vya redio. Nyimbo kama vile Aiyola na Nitarudi zilifanya vizuri katika chati tofauti tofauti. Hiyo ikionyesha kwamba katika kipindi cha nyuma ngoma ambazo zilitoka basi zilienda tena kubustiwa na albamu hii. Mafanikio High School Album ilimsaidia kuimarisha jina la Harmonize katika tasnia ya muziki Afrika na Afrika Mashariki na kuongeza wafuasi wengi zaidi katika nchi tofauti tofauti, hususan katika nchi za Magharibi. Hapo ndipo jina hilo la Harmonize lilivyozidi kujulikana na kufanya umaarufu huo uzidi basi kumpa riziki yake ya kila siku. Albamu hii ilidhihirisha maendeleo ya Harmonize kama msanii anayechangia kwa kiasi kikubwa katika tasnia ya muziki wa Tanzania. Lakini je, albamu hii ya High School Album ni albamu ya ngapi ya kwake Harmonize? Hii ni albamu ya pili baada ya ile Afro East iliyotolewa mwaka 2020. High School Album ilidhihirisha maendeleo yake kama msanii, imemwezesha kupata umaarufu zaidi katika tasnia ya muziki na hata kupata show tofauti tofauti katika mataifa tofauti tofauti. Ngoma zilizosikilizwa zaidi katika High School Album ni kama unavyoziona. Lakini pia kuna ambazo hazikufanya vizuri kabisa, yani kwa mfano muziki. Lakini pia kuna ngoma ambazo zilifanya vizuri zaidi. Kuna ngoma kama Influencer, ni bonge moja la ngoma ukijaribu kuisikiliza. Lakini pia ukifuatilia ngoma iliyofanywa na Ibra, yani Mdomo, ngoma hiyo ilipata wasikilizaji milioni 1,200,000, huku Influencer ikiwa na 590,000. Hiyo ni kiwango kidogo kabisa cha wasikilizaji ambacho kilikuwepo katika listi ya albamu hii. Basi bana, Mr. Kuna Razara kwa muda huu ni Harmonize News. Bye bye for now.